Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa sifa kede kede ambazo Mwenyezi Mungu kamsifia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya tatu ya kipindi changu kilichotangulia wiki mbili zilizopita, na kipindi changu hikyo kilikuwa na kichwa cha habari kinachosema ma huwa maradhu sukari, maradhi ya sukari ni nini? Nini maradhi ya sukari? Maana wengi walikuwa hawafahamu. Sasa hapo awali tumeeleza namna sukari inavyopatikana kwenye kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili tukaja kuelezea aina za sukari zinazopatikana katika afya ya mwili wa mwanadamu. Zipo sukari aina tatu, na kipindi cha pili tulieleza sukari aina ya kwanza. Leo kipindi hiki cha tatu tunaelezea sukari aina ya pili, aina ya pili ya sukari, aina ya tatu ya sukari. Na namnukuu bado naonukuu wanawazuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake hiki, embu ukakifanyie marajii, kinaitwa Tibb Shaabi. Tafuta hata dukani muulize kwamba nataka kitabu kinachoitwa Tibb Shaabi ambacho ni dalilu mawsu'i liilaji al-amrad bil adwiyati at-tabi'iyya al-khalaya min al-idafati al-kimyaiya ad-dara, khaliya min al-idafati al-kimyaiya ad-dara, kwamba ni kitabu ambacho kinachoelezea mimea ya aina mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza kuitumia kama dawa na kumponyesha. Lakini pia mwanachuoni huyu akasema dawa ambazo amezielezea humu ni khaliya min al-idafati al-kimyaiya dara, zimeepukana na madhara makubwa yatokanayo na kemikali zinazowekwa katika aina za dawa. Sasa hizi dawa ambazo leo nitakuja kuelekeza za sukari zimeepukana na kemikali za aina mbalimbali ambazo zinazoweza kuja kudhuru maisha yako. Lakini kabla sijakueleza hizo dawa, nikueleze kwanza aina ya tatu ya sukari inayompata mwanadamu. Aina ya pili ya sukari tunasema maradhu sukar nau'u thani, aina ya pili ya maradhi ya sukari, aina ya pili ya maradhi ya sukari. Tunasema maradhu sukar, maradhi haya ya sukari aina ya pili, min nau'i thani, aina hii ya pili, yahaduthu indama ya'jizu binkriyasi an intaji kimiyatin kafiyati min al-insulin liljismi. Anasema aina hii ya pili ya sukari hupatikana baada ya kongosho kushindwa kuzalisha homoni ya insulin katika mwili wako. Sasa au anal insulin la ya'mal bishaklin sahihi, au ikatokelezea kwamba pancreas au kongosho inazalisha insulin vizuri, lakini hii insulin yenyewe homoni ikawa haifanyi kazi katika kiwango kinachotakiwa. Wa indama yakunu al-insulin la ya'mal bishaklin sahihi, kama itatokelezea hii homoni ya insulin ikawa haina uwezo wa kufanya kazi vilivyo, fahadha yusamma bimuqawamati al-insulin, hiyo hali inaitwa kitaalamu muqawamatul insulin, yani kushindwa kufanya kazi homoni ya insulin. Maradhu sukar min naw'i than, haya maradhi ya sukari aina hii ya pili tunayoielezea, yakhtalifu ani naui alawwal, inatofautiana na aina ya kwanza ambayo niliyoielezea wiki iliyopita. Fa nauu thani, ama hii aina hii ya pili ya sukari, yahaduthu akthar fi akbar sanni alladhina yuanuna min ziyadati alwazni, inamtokea inawapata sana aina hii ya pili ya sukari, inawapata sana watu wenye umri mkubwa ambao tena wenye sifa ya kuwa na uzito mwingi sana wa kilo. Walidhalika fa inna fuqudani alwazni, anasema katika hali ya namna hiyo ukosefu wa uzito.
Pia inaweza ikawa ni tatizo. Wa itibai nidhami alghidhaiya sahihi, na kama mtu akawa hafati utaratibu mzuri wa ulaji wa chakula, pia inaweza ikawa ni tatizo, kwa maana kwamba ukawa unakula chakula kisichokuwa kizuri. Wa mamarisat riyadhiya, ama pia kukosekana kufanya hali ya mazoezi ukawa hufanyi. Yumkinu an tusaida fi tajannubu wa ibtai dhuhuru naui thani min maradhi sukari, yani kufanya mazoezi, kula chakula kizuri na kupunguza uzito, kuna uwezekano mkubwa wa kukupelekea kuondosha au kupunguza kiwango kikubwa cha sukari kilichopo katika mwili wako. Hiyo ni aina ya pili ya sukari tunaendelea kuielezea. Wa ala raghmi, na hata hivyo, min anna nauu thani yartabatu bi ziyadati alwazni, anasema hata hivyo sukari hii ya aina ya pili mara nyingi sana inakuwa imeshikamana na watu wenye uzito mkubwa. Lakini kullu nas alladhina yuanuna min ziyadati alwazni yusabuna binnaui thani min maradhi sukari, anasema lakini kila mtu ambaye anayesumbuliwa na ziyadatul wazni, uzito mwingi uliozidi, mara nyingi mtu huyu anasumbuliwa na sukari aina hii ya pili ambayo tumekwisha tunayoielezea. Lakini anasema walaisa kullu nas alladhina ladaihim naw'u thani min mardhi sukar yuanuna min ziyadati wazni, anasema lakini si kila mwanadamu ambaye aliyekuwa na sukari hii aina hii ya pili akawa anasumbuliwa na uzito uliozidi. Hii ni aina ya pili ya sukari inayomsumbua mwanadamu katika afya yake, na moja ya kutibia sukari na kuitibia kabisa iondoke moja kwa moja, sio kuiakhirisha kwamba leo ipunguke kidogo kesho irudi, au mwezi huu ipunguke kidogo mwezi ujao irudi. La, hii unatibia moja kwa moja. Amini Mungu, wallahi tallahi billahi, nakueleza kwa kupata dawa hii inaitwa Marandula Mkuta. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, nataka dawa ya Marandula Mkuta, wallahi hutokuja kujutia. Umehangaika sehemu nyingi, lakini hapa ndiyo moja ya saadi yako ya kupona maradhi yako ya sukari kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aradhi maradhi sukar, dalili za kukutambulisha kwamba unayo sukari. Zipo dalili ambazo zinazoweza kukupelekea kujua kwamba kwa hizi dalili basi mimi sukari ninayo. Anasema watashtamilu al-a'rad al-muntashir limarad sukar ziyadat al-atsh. Anasema moja ya dalili ambazo zinazoshikamana na ambazo zinazoleta ni mushir, tashir, zinazoleta ishara ya kwamba wewe unayo maradhi ya sukari. Anasema ni ziyadat al-atsh. Atshi ni mtu kuwa na hali ya kuwa unapata kiu mara kwa mara, kiu cha kunywa maji mara kwa mara. Hii ni dalili ya kutambulisha kwamba sukari ipo mwilini mwako. Wa kuthrati tabawul, ama dalili ya pili ni kuwa unakwenda haja ndogo mara kwa mara. Ni dalili inayokujulisha kwamba sukari ipo ndani ya mwili wako. Wa fuqdanul wazni, na kupungukiwa kilo, yani ule uzito wako ukawa umepunguka sana sana sana. Hiyo ni dalili ya kukujulisha kwamba sukari ipo katika mwili wako. Wasuu tanafus, au ukawa na ile hali ya upumuaji mbaya, ni upumuaji wa tabu. Hiyo inakujulisha ya kwamba unayo sukari katika mwili wako. Walghithiyan, na mtu kuwa na ghithiani, kichefuchefu. Hali hiyo inakujulisha pia kwamba unayo sukari. Walakin laisa kullu musabi bimaradhi sukari tadhhiru alayhi al-a'rad ala faur. Anasema mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, anasema lakini pia si kila ambaye aliyepatwa na sukari anaweza kuja kudhihirikiwa na dalili hizi kwa haraka mno. Wapo wengine wanao sukari na bado dalili hizi hawanazo. Wa khususa maa nauu thani, hasa hasa aina hii ya pili ya sukari ambayo tulieleza kwamba ni pancreas kushindwa kuzalisha homoni ya insulin, au pancreas inazalisha homoni ya insulin, lakini homoni hiyo ya insulin haifanyi kazi katika kiwango kinachotakiwa katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, dalili nyingine tunasema ju'un shadid, Ni mtu kuwa anasikia njaa ya mara kwa mara, anasikia njaa kali sana ikimkaba sana sana sana. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba sukari imetamalaki katika mwili wako. Ama dalili nyingine tunasema taab, ni mtu kuwa na tabu, mchoko wa kila aina katika mwili wako. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba sukari imeshika hatamu katika mwili wako. Au kitu kingine tunasema shuuru tashawushu ru'ya, ni kupata ile tashawushu ru'ya, yani ile kuona kama nyota nyota, yani vijana wanasema kuona mawenge mawenge, yani macho yako yanakuwa hayapati ile taswira maalum ya kile kinachoonwa na macho, na kuleta taarifa ambayo inakuwa si pengine ikawa si halisi au ni halisi lakini ina mfananisho ndani yake, kama unaamini ndiye au siye, katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema, asema shifau etiamu jurhu bibutui, yani tunasema ni ule uponyaji, kupona, au tiamu kama ile kupata kidonda ndugu, ndio maana yake. Yani jurhu bibati, yani kupata ile majeraha halafu uponaji wake, shifau yake inakuwa ni ndogo sana, au inapona kwa shida sana, au inapona kwa muda mrefu sana. Hiyo ukiona na jidonda lina muda mrefu haliponi, ni moja ya kukujulisha kwamba sukari imetamalaki, imeshika hatamu katika mwili wako. Moja ya suluhisho ni dawa hii. Naambie Sheikh Khamis Suleiman, nataka dawa ya marandula mkuta, wallahi unaenda kupona kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuna ile talawuthul adawi, kuwa na ile yani kutokwa tokwa na talawuthul adawi, yani kutokwa na jasho sana, yani mutawafir ambayo inakuwa ni ya mara kwa mara katika hali ya namna hiyo, filutha au kuwa una yani lutha yako hizi fizi zinakuwa na shida kama utoaji wa harufu kali, yani kama kuanza kuoza, kuonyesha dalili ya kuoza kwa fizi. Lakini pia ngozi kuwa inatoa jasho, lakini pia mahbal, sehemu za siri kwa mwanamke kwa kunatokwa na maji maji mara kwa mara, au fil mathana albauli, au katika kibofu cha mkojo pia kukaanza kuwa kunaleta shida za aina mbalimbali. Basi pia hapo mwambie daktari kwamba embu ni cheki na sukari, kwa sababu hizi zote ni dalili ambazo zinaweza kupelekea kukujulisha ya kwamba wewe una matatizo ya sukari. Ikhwan, ndugu zangu, hizi ni moja ya dalili ambazo nimeweza kuelezea. Zipo dalili nyingi sana ambazo zinamhusu mtu mwenye maradhi ya sukari. Almuhimu, napenda kueleza ya kwamba dawa ipo. Narudia tena, dawa ipo. Nirudie tena, dawa zipo zinazoponya maradhi ya sukari kabisa, yani amini Allah tabaraka wa taala. Na haya tunafanya kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kiislamu wanaofanya tafiti kwa kufuata mila na desturi ya dini ya Kiislamu. Mwanachuoni huyu anaitwa Jasim, Daktari Jasim Muhammad Jandal, katika kitabu chake hiki kinachoitwa Tibb Shaabi, ambacho ni dalilu mawsu'a liilaji al-amrad bil adwiya at-tabi'iyya khaliya min idafat al-kimiyawiya ad-dara. Kwa hiyo humu ameeleza aina mbalimbali za maradhi, lakini pia ameeleza aina mbalimbali za tiba ya maradhi hayo. Na wallahi nimekwisha kuyafanyia tiba maradhi haya ya sukari na watu wamepona kabisa, yani kabisa, yani shekhe wangu wamepona kabisa. Hii nimeamua kukuletea na wewe pia uweze kupata na kunufaika kwa kile ambacho ndugu yako mimi kipo katika kifua changu. Inshallah niishie hapa na nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.